بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحبابي في الله، ما زلنا في شرح نواقض الإسلام للعلامة الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى ورعاه. Na tukiwa katika zile asila ambazo Sheikh aliulizwa kabla ya kuanza ya sharhi ya hizo nawaqidhul Islam. Qala as-sa'il: hal hunaka farqun baina al-kufri wash-shirki? Je, iko tofauti kati ya kufru na shirki? Aljawabu, Sheikh hafidhahu Allah ta'ala amejibu asema al-kufru a'ammu min ash-shirki, kufru ni aam kuliko shirki, yani kufru imebeba maana kubwa kuliko kufru. Lianna al-kafira qad yakunu jahidan lirabbi subhanahu wa ta'ala la yu'minu birabbin. Kwa kuwa kafir anaweza kuwa ni mwenye kupinga kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haamini Mola, haamini kwamba yuko Mwenyezi Mungu mlezi. Mfano Firaun na al-Mu'attila na watu wa Dahariya. Amma al-mushrik fa innahu yu'minu birabbi walakinahu yushrik ma'ahu ghayra. Ama mushrik huyu anaamini kwamba yupo Mola mlezi, lakini anashirikisha pamoja naye chochote, bimaana hamtakasi ibada Allah tabaraka wa taala peke yake. Fa baina al-kufri wa shirki umumun wa khusus, kwa hivyo baina ya kufru na shirk kuna umum na khusus, yani kwamba al-kufru a'ammu min ash-shirk. Sual: ma ahamiyatu ma'rifatu mawani' at-takfir wa ma afdalu kitabin fi hadha al-mawdu'? Sheikh hafidhahu Allah ta'ala uliza, ma ahamia, ni upi umuhimu wa Muislamu kufahamu vizuizi vya takfiri, mawani ambayo yanakuwa ni vizuizi ya kumkufurisha mtu, na ni kitabu gani ambacho kizuri kwenye mlango huu? Jawabu, Sheikh ajibu, ala al-insani an ya'rifa al-mukaffirat, ay mwanadamu ni wajib kufahamu mambo ambayo yanamfanya mtu anakuwa kafiri na yanayosababisha yeye kukufuru na mtu kumkufurisha. Fa idha arafaha, akiyajua almukaffirat, fa innahu yamtani'u an at-takfiri bighairiha, kwa hivyo inakuwa kizuizi kukufurisha ikiwa ni mambo mengine yasiyokuwa hayo. Wa afdalu kitabin fi hadhihi risala, na kitabu kizuri katika mlango huo, allati katabaha الشيخ Muhammad bin Abdul Wahhab والتي نحن بصدد شرحها, ay risala hii ambayo ni Nawaqidhul Islam ambayo musannifu ameiandika na kitabu tunaanza au takurubia kukisherehesha, kwa kuwa ni risala mukhtasara jamia, risala fupi na imejumuisha. Wa hunaka abwabun fi kutubi alfiqhi min kulli madhhabin mukhassasa libayani nawaqidh, na kuna milango kwenye kitabu cha fiqhi kwa kila madhhab ambayo yamehusisha na kubainisha yale mambo ambayo ni nawaqidh alislam. Kisha suala lingine anaulizwa, mal hukmu fi naqli al-kufri ala sabili tanaddur, ni ipi hukmu kunakili kufri kwa njia ya nadira, at-tanaddur, yani jambo ambalo huwa halipatikani sana. La yajuz dhikru al-kufri ala sabili tanaddur, haifai kutaja kufru kwa njia ya tanaddur. Wa amma ala sabili naqli fanaqilu al-kufri laysa bikafir, ama kwa upande wa kunakili yule anayenukulu kufri si kafir. Wa haki al-kufri la yukaffar, na anayezungumzia kufru hakufurishi. Wa amma idha naqalahu ala sabili tanadduri wadhahik, ama ikiwa ameizungumzia kwa upande wa tanaddur na kucheka, fahadha amrun khatir, hii ni jambo la khatari. Faqad kaffara Allahu alladhina takallamu ala wajhi almazhi wallabi kama sabaq, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amewakufurisha wale waliozungumza kwa njia ya mzaha na kucheza kama ilivyotangulia. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Sual: hal man irtakaba naqidan min nawaqid alislam yakfuruhu au yukaffiruhu kullu man ra'ahu wa alima bihi am la yukaffiruhu illa alulama? Je, mwenye kufanya jambo ambalo ni miongoni mwa nawaqidhul Islam anakufurishwa kila anayemuona na anayejua hilo, ama suala la takfiri hamkufurishi mtu ila wanazuoni. Jawabu: man irtakaba naqidan min nawaqidh alislam, yoyote ambaye atakaifanya jambo ambalo ni katika mambo yanayomtoa mtu kwenye Uislamu, fayambaghi an yatathabbata min amri, ni wajib, inatakiwa athibitishe kwanza, yani ahakikishe jambo hilo. Farubama yakunu jahilan yu'dharu biljahl, huenda yule mtu akawa ni mjinga akapewa udhri kwa kule kutojua. Warubama yakunu mukrahan, na huenda akawa ni mtu ambaye amelazimishwa. Warubama yakunu lahu udhrun, na huenda akawa na udhuru. Fa idha tabayyana anna laysa lahu udhrun, ikibainika ya kwamba hana udhri, au laysa bijahil, au si mjinga, fa innahu yuhkam alayhi bima sadara minhu, anahukumiwa kwa yale ambayo aliyozungumza, yale aliyoyafanya, yale yaliyotokea kwake, ndipo ataweza kuhukumiwa. Sual: ma haddu al-ikrah alladhi yakunu man waqa'a fihi murtaddan wa hal hunaka anwa'u lilikrah? Ni ipi kiwango cha ikrah, kulazimishwa, ambayo inakuwa yule la yakunu man waqa'a fihi murtad? Tuweze kujua lau mtu amelazimishwa jambo hatuwezi kumhukumu kwamba ni murtad. Na je, hal hunaka anwa'u lilikrah, ziko aina za ikrah? Jawab: alikrahu yakhtalifu biikhtilafi alahwal, ikrah inatofautiana kutofautiana na zile hali. Kad yakunu ikrahan fi shay'in wala yakunu ikraha fi shay'in akhar, inaweza kuwa ikrah katika jambo fulani na isiwe ikrahi kwenye jambo lingine. Falikrahu yakhtalifu biikhtilafi mawaqi'ihi, inatofautiana kutofautiana na sehemu yake. Walakin alikraha alladhi yu'dharu bihi, lakin ikrah ambayo mtu hupewa udhuri, huwa alladhi la yumkinu at-takhallusu minhu, ni ile ambayo mwanadamu hawezi kuepushwa na ile uquba. Wala yumkinu salama min alqatli, wala hawezi kusalimika na mauaji, kuuliwa, au min dharbin, au kipigo, au min atahdidi, au kutishiwa, illa bitalaffudhi bima yatlubu minhu, illa au kutamka bima yutlabu minhu, kwa lile ambalo linalotakiwa kwake. Yani mtu hawezi kuachwa na ile uquba na ile adhab mpaka aongee lile jambo ambalo litakuwa ni sababu kuachwa. Katalaffudhihi bikalimati lkufri mathalan, kama yeye kutamka neno la kufru. Idha kana la yumkinuhu an yatakhallasa min batshi dhalim, ikiwa haiwezekani yeye kusalimisha na kuepushwa na ile uquba ya yule dhalim, illa an yatalaffadha bihi, illa yeye kutamka lile ambalo aliambiwa atamke au neno mfano mwa hilo, bisharti an yakuna qalbuhu mutma'innan bil imani, lakin kwa sharti awe moyo wake umethibiti na umestakiri katika imani. Qala ta'ala illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman fi surati an-Nahl, illa yule ambaye aliyelazimishwa na moyo wake umestakiri kwenye imani. Sual, yaqulu alulama la yukaffaru almuayyan, yani mtu binafsi, mtu fulani muayyan kutajwa hawezi kukufurishwa idha waqa'a fi al-kufr illa idha wujidat ash-shurut, illa yakipatikana masharti, wantafat al-mawani, na vizuizi vya yeye kukufuru viwe au kukufurishwa viwe havipo, wa uqimat al-hujjatu alayhi, na akawa amesimamishiwa hujja. Fahal hadha sahihun, je, jambo hili ni sahih? Aljawab naam, jibu ndiyo, hadha sahihun, hiyo ni sahihi. Walakin qiyam alhujja, lakini kusimama hujja, yahsulu bibulughi alqur'ani ilayhi, ni inapatikana kwa kufikiwa kwake Qur'ani, ala wajhin yafhamuhu law arada alfahm, kwa njia ambayo atakayoifahamu lau anataka kufahamu. Sualun nasma'u fi hadha al-asri, Twasikia katika zama hizi da'wa al-ilmaniya, da'wa madai na maneno ya ilmania, wa hiya faslu dini ani dawla, na ilmania ni kufarikisha na kutenganisha dini na masala ya siasa. Fahal ashabu haulai murtaddun, je, watu wenye rai hiyo wao wamerutadi? Aljawab, la shaka anna ashab almadhahib almuasira, hapana shaka ya kwamba watu wenye madhahib na afkari za zama hizi alilhadia ambazo ni za kufru, murtadduna, wao wanahesabika wamerutadi. Mithlu alilmaniya, kama ilmania, walhadathia, walqaumia, washuyuia, kwa kuwa watu wote hawa mukhalifatun lilislam, wanaenda kinyume na wanakhalifu Uislam. Suali lingine, idha qala shakhsun liakhar, yani akiongea mtu kumwambia mtu mwingine, anta ta'lamu alghaiba, wewe unajua ghaibu, min babi almizah, ay kwa njia ya utani. Fahal qawluhu hadha ridda wa hal yuhkam alayhi biridda, yani mtu amwambie fulani wewe unajua ilmu alghaibi kwa kumtania, je, maneno hayo yanakuwa ni ridda? Na je, yule aliongea maneno hayo anahesabiwa kwamba amerutadi? Jawab, idha kana qasduhu almazhi, ikiwa maksudi yake ni kuutania, au annahu yaksudu bidhalik annaka sahibu futna, au anakusudia kwamba wewe ni mtu ambaye una akili sana, hadha la yadhuru wa laysa biridda, hilo halidhuru na wala si ridda, liannahu la ya'taqidu annahu ya'lamu alghaib, kwa kuwa yeye anaitakidi au haitakidi kwamba mtu huyu anayemzungumza anajua ghaibu. Walakin idha i'taqada annahu ya'lamu alghaiba sara murtaddan, akiitakidi ya kwamba yeye anajua ilmu alghaibi basi anakuwa ni murtad. Sual, man sabba din Allah au amila amalan mukaffara, mwenye kutukana dini ya Allah au akafanya amal ambayo mtu yule anakufuru, inda alghadhabi shadid, wakati wa anapokuwa na hasira mbaya sana, hasira kali, fahal yukaffar au yakfur, je, anakufuru mwenye kumtukana Allah au amefanya jambo ambalo lamtoa mtu katika Uislamu akiwa na ghadhabu shadid? Jawab, idha balagha al-insanu al-ghadab alladhi yukhrijuhu an ash-shu'uri fa innahu la yu'akhadh, mwanadamu akiwa imemfikia hasira yake ni kile kilele kwa kiwango ambacho inamtoa katika kufahamu mambo, mtu huyo haandikiwi kwa hali hiyo, liannahu asbaha mithlu almajnun, kwa kuwa mtu huyo amekuwa kama mwendawazimu. Wa amma idha kana ghadabuhu, ama ikiwa ghadhabu yake la yasilu ila haddi zawali alidrak, haijafika kilele kiwango cha kwamba anakosa kuelewa, fa innahu yuakhadh, wakati huo anaandikiwa. Fa idha talaqa zawjatahu mathalan, akimwacha mkewe, au takallama bilkufri, au ameongea neno la kufri au shirki, fi hadhihi, katika hali hiyo, yuhkam alayhi bima takallama bihi, anahukumiwa kwa kile ambacho alichokizungumza. Idha kana yadri wa yaqil ma yaqul, ikiwa anajua na anafahamu anachosema. Suali ambalo ni la mwisho aliloulizwa shekhe, man takallama bikalimati lkufri, mwenye kuongea neno la kufru, thumma taba min hinihi, kisha akatubia, fahal alayhi an yaghtasila, je, inamlazimu yeye kuoga? Jawabu, laysa alayhi an yaghtasil, si wajibu kwake kwamba aoge. Idha taba ila Allahi wastaghfara, lau ametubia kwa Allah na akaomba istighfar na akaleta tauba sahiha, laysa alayhi ightisal. Lakin alkafir alasli, lakini yule kafiri asli ambayo aliyenukia kwenye kufuru, idha taba, akitubia akarejea katika iman, fabaadhi alulama yara annahu yaktasil, baadhi ya wanazuoni wanasema anatakiwa kuoga, walakin aljumhur annahu idha aslama alkafir alasli, wanaona ya kwamba akisilimu yule kafir asli la yu'maru bilightisal, haamrishi kuoga, liannahu aslama unasun kathir, kwa kuwa walisilimu watu wingi ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, walam ya'murhum bilightisal, wala hawakuamrishwa kuoga. Wa baadhum yaqulu, na baadhi yao wanasema inna ridda tanqudhu alwudhu au tunqidhu alwudhu, hakika ridda inatengua udhu. Hadha binaan ala anna a'mal almurtadi tubtilu walau taba au tabtul, ili kwa kujengea kwamba matendo ya mtu murtadi yanabatilika hata ikiwa ametubia. Fa idha taba yabda'u min jadid, Akitubia anaanza upya. Hadha qawlu baadhi alulama, hii ni kauli ya baadhi ya wanazuoni. Walqawlu thani, na kaulu ya pili, anna a'malahu saliha ba'da at-tauba, kwamba matendo yake mema baada ya yeye kutubia, min arridda, na ile ridda, tarji ilayhi, hurejewa kwake wala hazibatilishi. Fayabqa wudhuahu wa hajjahu wa amalahu salih, wa tarja ilayhi, yabaki wudhu wake kwamba upo na haji yake na matendo yake na yarejea kwake. Wa hadha huwa sahih lianna Allah ta'ala qal waman yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir, yani atakayerutadi kati yenu nyinyi kwenye dini yake akafa ni kafir. Fadalla ala annahu idha lam yamut wa huwa kafir bal taba, anna a'malahu sabiqa la tahbat au tuhbat. Insha Allah tutaendelea katika halaka inayofuata. Naam.